Kuelekea mchezo namba 72 Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Uhuru kesho Novemba 9, 2023 kuanzia majira ya saa 10 kamili alasiri. Tunakwenda kuzungumzia maandalizi kiufundi kuelekea mchezo huo na tayari tuko na coach Daniel Cadena akiwa ameambatana na nahodha John Bocco ambao na hakika wako tayari kutueleza namna ambavyo Simba Sports Club imejiandaa kuelekea mchezo huu. Coach, you are welcome, ready to analyze your preparation, technical preparations ahead of the following clash, Simba Sports Club vis-a-vis Namungo FC. You are welcome.
Hello, hello everyone. Now with us is not the best moment, but now only we need work, work, and work, and forget, forget everything. From now only we prepare the next match because I am man to work, and the goalkeeper know, the player know, and they told me, they give me 100%. So from now, focus the next match because we won't win. After the next match, step by step, focus in another match.
Thank you, coach. Nakaribisha maswali matatu kwa coach Daniel Cadena. Maswali matatu tafadhali, kama una swali sogea hapa ili uweze kuuliza swali lako.
Coach, good morning. My name is Sostenes Ndunguru from Brick Media. Coach, you have taken the team in a difficult moment. Losing 5-1 to your rivalry, it's not a joke. What did you spoke to your players first before the training ground?
Nice to meet you. It's a good question because I think now we need a start for clean this mentality, this negative mentality. And yesterday, the first work, when I talked with the player, I asked one thing. Do you want I stay here like head coach? If they say something bad, I don't stay here like head coach. But all players say 100%. So the first word is forget the last time. And from now, start work again, but with a little change, a little thing, change a little thing, because we need that. And yesterday after this meeting, I'm very, very happy. And after the training, more happy, because all player work very, very hard. Really, I'm very happy for yesterday, this question.
Thank you, coach. The second question, yes, karibu.
Yes, coach, can we expect any changes from the team that played the previous match when you lost 5-1 against Yanga? Can we expect any changes from your team today in terms of the squad list?
I don't understand.
Can we expect any changes in the squad from the team that played last game against Yanga?
Okay. For me, I like analyze the opponent, and I respect all opponent. And when I analyze the opponent, I prepare the training for the opponent with the player we think is more better for that match. Not for name, not for level, not for a player. Focus in this, for this match. So now I cannot say any player because we don't know. We don't know really. We don't know the player play for tomorrow. After this training, today training, maybe we can decide.
Thank you, coach. The last question. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu. Karibu.
Good morning again. Kibu Denis got injured in the last match against Yanga. The report you have before today, I mean yesterday, from the doctor, give us the information about Kibu.
Good work, my friend. Congratulations. Kibu is injured. Yesterday we talked with the doctor, the team doctor, and I told with him, I need every day after the training, send me the report for all players. And Kibu, yesterday no training, but today he started training again in the gym, and we try because we want he's good, he's important player for us.
But not only Kibu, all players is important for me and for us. But I think he today try training. If he's ready, maybe he stay with us tomorrow.
Yeah, thank you coach. Then exchanges. Yeah, tumemalizana na mwalimu Daniel Cadena na sasa ni wakati wa upande wa wachezaji ambapo mwakilishi ni nahodha wa Simba Sports Club John Bocco, ambaye naamini yuko tayari kutueleza maandalizi ya wachezaji kuelekea mchezo huu namba 72 dhidi ya Namungo FC. Bocco, zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuwavaa Namungo hapo kesho.
Maandalizi yetu ni mazuri kuelekea katika mchezo na ni mchezo muhimu sana kwa maana kuwa tunahitaji pointi tatu ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri katika ligi, kuendelea kupambana na aliyekuwepo mbele yetu, lakini tunatarajia kuwa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kucheza na moja ya timu nzuri na timu ambayo naamini nao inataka ushindi kama sisi tunavyotaka, lakini kiujumla maandalizi yetu ni mazuri kupitia mwalimu wetu na tupo tayari kwenda kucheza kwa nguvu na kuweza kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatuweka katika mazingira mazuri.
Asante Captain, na nakaribisha maswali matatu kwake John Bocco. Karibu, sogea hapa kama una swali ili uweze kusikika vema.
Kapteni, mmecheza na Namungo mechi nne za mwisho, mmepata sare mbili, lakini mechi mbili mlizopata ushindi kwenye uwanja wa nyumbani mmeshinda bao 1-0. Timu ya Simba inaonekana kuruhusu sana mabao sasa hivi sasa. Mna tahadhari gani mnapoenda kucheza na mpinzani ambaye mnajua huwa hamfungi bao zaidi ya moja ili kupata ushindi leo?
Kikubwa tunaamini katika kupitia maandalizi kuwa kama nilivyosema tumefanya maandalizi mazuri na tumefanya maandalizi kulingana na aina mpinzani tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo tunachoamini kuwa hatuangalii kilichotokea kuwa tuliwafunga au walitufunga. Tunachoenda kuangalia kuwa nini tunatakiwa kukifanya kwa sasa hivi, tunatakiwa tushinde na tupo nyumbani na tunaamini tutapambana ili tuweze kushinda.
Asante Captain. Swali la pili kwake John Bocco, tafadhali sogea.
Kapteni, habari ya asubuhi. Mmetoka kwenye mchezo mgumu dhidi ya Yanga na bahati mbaya sana hamjapata wakati mzuri, I mean siku nyingi ya kufanya maandalizi. Labda wewe kama kapteni unazungumza nini na wachezaji wenzako na unawaahidi nini sasa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ukizingatia mmetoka kwenye mchezo mgumu lakini pia hamjapata muda mzuri wa kufanya mazoezi?
Tunachoamini tutaenda kukutana na mchezo mgumu kama nilivyosema kuwa mpinzani ni moja ya timu nzuri, lakini kikubwa si tunachoangalia sio kilichopita, tunachoangalia kilichokuwa mbele yetu, na kilichokuwepo mbele yetu ni kufanya mazoezi kwa kujiandaa kupitia mchezo. Kwa hiyo ratiba ndio inavyoongea na sisi tupo tayari muda wote, tunafanya mazoezi kwa ajili ya michezo kama hii. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya huu mchezo na tupo tayari kuipambania klabu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Asante. Swali la mwisho kwa Captain John Bocco. Hakuna swali John Bocco, naomba sasa nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huu wa kesho.
Kwanza kabisa tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa support wanaotupa siku zote, na tunawaomba endelee kutusapoti kwa sababu ligi ndio kwanza bado mbichi, na tunaamini kuwa tutajitahidi na kupambana zaidi ili tuweze kufanya vizuri katika msimu kwa malengo ya klabu, kwa tuweze kuweza kufanya vizuri katika msimu kwa kuweza kuchukua ligi, na nafasi tunayo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia mchezo wa kesho na tunaamini tutaenda kupambana tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza uwanjani kwa imani kabisa na kuweza kuendelea kutusapoti kama vipindi vyote na nyakati zote tunazopitia wanavyotusapoti. Kwa hiyo tunawakaribisha na tupo tayari kwa kuweza kupambana kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata pointi tatu muhimu hapo kesho.
Asante Captain, asante coach. Tunawatakia mchezo mwema. Sawa, tumemaliza sehemu ya kwanza ya mkutano wetu ambapo tulikuwa na coach Daniel Cadena Pamoja na nahodha John Bocco kuelekea mchezo namba 72 Simba Sports Club dhidi ya Namungo FC. Na sasa tunawakaribisha Namungo FC ambao ni wageni katika mchezo wa leo, lakini kabla sijaanza kuzungumza na coach Denis Kitambi ambaye ameambatana na nahodha Erasto Nyoni, niwakumbushe kwamba leo kuanzia majira ya saa 12:30 kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani tutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Coastal Union na Young Africans Sports Club. Tafadhali unaweza kufuatilia mchezo huo kwa kuwepo uwanjani kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani ama kutazama kupitia Azam TV ambao ni wadhamini wenye haki za matangazo ya television. Unaweza kusikiliza matangazo ya moja kwa moja kupitia TBC ambao ni wadhamini wenye haki za matangazo ya redio. Mimi ni Karimbo Imanda na sasa nawapeleka kwenye sehemu ya pili ya mkutano wetu. Coach Denis Kitambi, unakwenda kukutana na Simba Sports Club ambao imetoka kupoteza kwenye mchezo wake uliopita dhidi ya vinara wa ligi Young Africans Sports Club. Maandalizi yako kuelekea mchezo huu ni ya namna gani na unadhani tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani hapo kesho? Karibu sana.
Asante. Habari za asubuhi kwa wote uliokuwepo. Labda nianze kwa kusema tu, ukiangalia mechi ambazo zilizopita zilizocheza Simba 5-1, 1-1, 2-2, 2-1, wameruhusu goli katika kila mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yalianzia hapo. Katika mechi kama hizi lazima uingie na positive attitude, uangalie namna gani, kitu gani ambacho wewe kinaweza kukupa advantage. Na advantage ulikopo nayo, na nilisisitiza kwa wachezaji, ni kwamba Simba anaruhusu magoli. Lazima sisi tuingie katika mchezo huu tukiamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli na tuchukue fursa hii ya kuweza kuwashambulia. Chengine ni kwamba nyakati zingine uhitaji kuwa mbunifu sana. Angalia watangulizi wako wamefanya nini. Al Ahly, Yanga wametupa template ya namna gani ya kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naumiza kichwa sana wakati template tayari nishapewa. Sisi tutapita mule mule.
Asante mwalimu, na natoa nafasi ya maswali matatu kwake Coach Denis Kitambi. Karibu sana.
Naam, kocha, kwanza nikupongeze kwa maelezo mazuri ya kimbinu, lakini unapoenda na udhaifu wa mpinzani unachukua tahadhari gani kwako ikiwa unakutana na Simba ambayo ni timu inafunga mabao mengi zaidi, kwa maana ya kwamba ukiangalia hata katika mechi zilizopita almost zote wamefanikiwa kufunga against mpinzani? Wewe kwako unachukua tahadhari gani?
Karibu.
Ni kweli usemalo kwamba pamoja na kwamba wanaruhusu magoli, lakini na wenyewe wanafunga magoli, wamefunga katika kila mchezo. Sasa kuna namna mbili ya kuandaa timu yako. Unaweza ukakazia mazuri sana ya mpinzani wako kiasi cha kwamba unaogopesha wachezaji wako, au unaweza kukazia yale madhaifu ambayo unaona kwamba wewe yanaweza kukupa ile advantage kwa upande wako. Kwa hiyo ni maamuzi yangu mimi kusema okay fine, yes, anafunga magoli lakini anaruhusu magoli. So we focus on kile ambacho sisi tunaona kwamba kinaweza kuleta manufaa kwetu sisi. Haimaanishi kwamba uchukui tahadhari kuhusiana na ubora wa mpinzani wako, lazima ufanye hivyo. Know yourself, know the enemy, tunaenda vitani. Kwa lazima nijue mazuri na mapungufu ya mpinzani wangu na mimi nijue mazuri yangu na mapungufu yangu. Kwa hiyo tunatambua hilo, lakini zaidi kwa kuongezea kwa hapo ni kwamba kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati namba katika zile mechi zingine, all of a sudden wanataka kumimpress the new man in charge. So game itakuwa tofauti. Mtu ametoka kupigwa tano, there might be changes katika starting lineup. Hivyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havipo ndani ya uwezo wetu. Sisi hatuamui nani anacheza kule. Sisi inabidi tuamue kile vile vitu ambavyo tunaona kwamba vinaweza kutupa advantage na sisi tunaweza tukavitumia kwa ajili ya manufaa kwetu sisi kuweza kupata performance.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake Coach Denis Kitambi. Karibu.
Coach, habari ya asubuhi. Mmekuwa na michezo miwili ya hapa juu, ushindi dhidi ya Azam FC lakini sare dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Mnakwenda kucheza na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa goli 5-1. Yawezekana akaingia kwenu kama sehemu ya kutaka kuanza kufuta machozi. Kiufundi na kimbinu, wewe umeandaa nini hasa zaidi kwenda kuonesha kesho kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Kama nilivyosema awali, sisi tutajaribu kadri iwezekanavyo kupita pale walipopita watangulizi wetu. Ukiangalia magoli ambayo Simba amekuwa akiconcede yote ni from counter attacks. Kesho this is how I see the game turning out. Dakika 10, 15, 20 za kwanza Simba watakuja high press kujaribu kupora mpira kuweza kutufunga goli mapema, kwa sababu akipata goli la mapema sasa wapo comfortable, wanacheza, mna tatizo. Kama sisi tutaweza kuupeleka ule mchezo kali muda mrefu bila kufunga, au sisi tupate goli la kwanza, all of a sudden pressure yote ipo kwa wao, kwa sababu ghafla na wao wataanza kufikiria labda tupo vizuri sana, wataanza kujaribu kufukuza mchezo, makosa yatatokea, ndo hapo sisi tutaweza kupounce. Kwa hiyo kwa ufundi, hiyo ndo namna ambavyo naangalia mchezo utavyokuwa planned out. First 15 20 minutes, hata wachezaji nimewambia tutegemee watakuja kutupress. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba katika hizo dakika 10, 15, 20 za kwanza, ule mstari wa mbele wa Simba ambao utakuwa unajaribu kuja kutupokonya mpira, je, tunaweza kurudisha nyuma hatua 10, 15? Kwa sababu tukirudisha hatua 10, 15 nyuma, manake sasa sisi tunaweza kucheza, na sisi ubora wetu upo katika kucheza. Kwa hiyo ndo game plan.
Asante coach, swali la mwisho kwake tafadhali. Swali la mwisho, yes, karibu.
Habari yako mwalimu. Mmekuwa na matokeo mabovu hasa kwa msimu huu tangia mlivyoanza. Mmeshinda mechi. Kwa majina naitwa Arnold Mates, natokea Uhuru FM. Msimu mmeanza vibaya. Mmepata ushindi wa mechi moja, lakini pia hata kwenye msimamo hamko kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 12. Kipi kikubwa ambacho mwalimu unakuwa unaeleza kuelekea kuanza vibaya kwa msimu, afu pia mnaelekea katika mechi ngumu ambayo mechi ambayo mpinzani wenu ametoka katika mechi ambayo pia ametoka kupoteza kwa idadi kubwa zaidi? Kipi ambacho wachezaji unawaambia hasa katika mechi kama hizi ambazo zenye pressure kubwa?
Confidence kubwa katika mchezo wa mpira ni pale ambapo unashinda mechi. Hata kama nashinda 1-0 lakini sichezi vizuri, but I'm still confident. Mambo mengine tutatatua kadri siku zinavyoenda. Ndiyo hatujaanza vizuri, that's in the past. Hatuwezi kubadilisha hicho kitu. Tunachoweza kukibadilisha sasa ni zile mechi ambazo zinakuja huko mbele. Tumeshinda dhidi ya Azam, good performance, tumepata point 3, tumeenda Tanga tumepata point 1, good. At least angalau sasa hivi tunaweza kusema kwamba tunaanza taratibu kurudisha ile confidence yetu. Tunaenda dhidi ya Simba, tunatarajia mchezo ambao wao Simba wanataka kurudisha hadhi yao kama title contender. Wametoka kupigwa 5. Obvious natural reaction. Yani Simba lazima atakuwa na reaction. Hata mimi leo ningekuwa katika labda ningekuwa katika benchi la Simba kama head coach, the first thing I would have told my players ni kwamba I need to see a reaction. Nataka nione nani kwamba kweli zile 5 zimemuumiza kuliko mtu mwingine. So huyo ndo mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kesho.
Asante sana mwalimu. Sasa tu exchange viti hapo ili tuweze kumsikia Captain Erasto Nyoni. Mambo vipi? Ya, Erasto, mchezo dhidi ya waajiri wako wa zamani, familia yako ya zamani. Ni mchezo wa aina gani? Na maandalizi ya wachezaji kwa maana ya ukiondoa kile ambacho mmekuwa mkikipata kutoka kwa walimu, kile ambacho nyie sasa mmekuwa mkijadiliana na kupanga kuelekea mchezo wa aina hii, ni jambo gani wanahabari watakusaidia kufikisha kwa wadau wa ligi kuu ya NBC wanaotufuatilia muda huu?
Asante sana. Habari ya asubuhi. Mechi ya kesho kiupande wetu mechi itakuwa nzuri, lakini mechi itakuwa ngumu. Lakini sisi kama wachezaji tumejipanga kuweza kwenda kupambana na kila hali ya ndani ya uwanja. Kikubwa ambacho tunachokiongea kwenye kazi ya mpira, natakiwa kujituma, kuwa na utulivu, kujua nini mnafanya na mpinzani wenu wa aina gani. Kwa hiyo hicho kitu ndo ambacho tunachokifikiria na kukifanyia kazi. Lakini walimu wetu wametuandaa vizuri, tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kesho tuweze kupata pointi 3.
Asante Erasto. Swali la kwanza kwake Captain Erasto Nyoni.
Erasto, tarehe 20 Septemba dhidi ya Yanga dakika za jioni sana. Mechi dhidi ya Azam tarehe 27 Oktoba, ushindi wa mabao 3-1. Tunaweza tukategemea show ya kibabe Namna hiyo katika mchezo dhidi ya kesho? Na wewe kama mtu ambaye umepita Simba, una mchango gani kwa wachezaji wenzako kuelekea katika mchezo wa kesho?
Asante. Katika mchezo wa mpira kila mechi ujue inakuwa na plani yake. Hizo mechi zilizopita plani yake ilikuwa ishapita, lakini kuna mechi nyingine ambayo tunacheza kesho ambayo ina plani yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na tunajiandaa, tunaendelea kuweza kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tunataka kwenda kuingia naye kesho. Kwa hiyo vijana wangu au vijana wenzangu wote wako salama na wote wako poa, wako tayari, wanatamani kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima tu, lakini plani ya kesho na imani kubwa kwamba vijana wenzangu wako tayari, wanajeshi wapo tayari, tutaenda kufanya kazi.
Swali la pili, karibu.
Mimi naitwa Morris natoka Kishamba Media. Swali langu kwa Erasto ni jana kuna taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wapinzani wenu kukosekana kwa baadhi ya nyota ambao wamesimamishwa. Hii inaenda kuwaathiri kiasi gani kukosekana kwa hao nyota endapo kama hawatokuwepo kwenye mchezo?
Hili si swali la Erasto Nyoni. Swali la pili kwa Erasto Nyoni. Yes, karibu.
Erasto, habari ya asubuhi. Wewe ni mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Namungo hata kabla hujaenda kwenye kikosi cha Namungo. Kuelekea kwenye mechi hii kubwa dhidi ya Simba, wewe na wachezaji, achilia mbali benchi la ufundi, mkiwa kama wachezaji, naamini mkielekea hizi mechi huwa mnazungumza nyinyi wenyewe kama wachezaji, mnazungumza nini hasa kuelekea kumkabili Simba, wachezaji kama wachezaji?
Asante kwa swali lako zuri. Ukiachana na benchi letu la ufundi, sisi kama wachezaji kwa kawaida kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa, alafu tunakutana na timu kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu ya kuweza kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa tunapeana moyo kuweza kufanya mazoezi kwa nguvu, ili yani tunafanya mazoezi kwa nguvu, tunajitayarisha kwa kila hali na mali, kiakili, kimwili, ili kuhakikisha game ya kesho kwetu inakuwa nzuri zaidi. Tutaweza kuonyesha uwezo wetu kwa kila mchezaji, timu yetu, nini tunakitaka. Kwa hiyo nitaka nikujibu tu kwamba kesho tuombe Mwenyezi Mungu, tutaona uwezo wa Namungo uko wapi. Kwa hiyo kikubwa ni uzima tu, lakini mengine yataonekana uwanjani. Yes.
Asante. Swali la mwisho kwa Erasto Nyoni. Swali la mwisho kwake Erasto Nyoni. Bila shaka ameeleza vya kutosha. Asante Erasto, asante coach, tunawatakia mchezo mwema. Ya. Kutoka hapa makao makuu ya Benki ya Taifa ya Biashara ambaye ni mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania ambayo inafahamika kama Ligi Kuu ya NBC. Na kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania niwashukuru sana wanahabari kwa ushirikiano wenu. Tumemaliza mkutano huu kuelekea mchezo namba 72 ambao ni mchezo wa mwisho kabisa wa mzunguko wa 9 wa Ligi Kuu ya NBC. Mimi ni Karimbo Imanda, asanteni sana na niwatakie siku njema.
Azam TV, burudani kwa wote.